Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC yaliyomo kukabili changamoto zinazoikumba sekta ya usafiri wa anga. Viongozi wa sekta ya anga wakongamana mjini Kigali, Rwanda kutafuta suluhu za changamoto hizo. Baadaye vikosi vya Tigray vinasema viko tayari kusitisha mapigano na kufanya kikao cha mazungumzo na serikali ya Uhabeshi. Kisha Mfalme Charles wa Tatu atoa hotuba yake ya kwanza bungeni. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Barabara kabisa, hujambo na karibu katika toleo la leo, makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni lynace Mwashighadi. Wadau wa sekta usafiri wa anga duniani kote wanakongamano katika mkutano wa sita wa usafiri wa anga Afrika mjini Kigali, Rwanda, kujadili jinsi ya kuimarisha makali ya ufufuzi wa sekta hiyo baada ya janga la COVID-19. Takwimu za hivi punde kutoka chama cha kimataifa cha usafiri wa anga IATA zinaonyesha kuwa mashirika ya ndege ya Afrika ilirekodi ongezeko la asilimia 84 la abiria mwezi Julai ikilinganishwa na mwezi huo huo mwaka 2021. Kiasi cha mizigo hata hivyo kilipungua kwa asilimia 3.5 katika kipindi sawa na hicho. Aidha, sekta hii pia huenda ikaathiriwa na kupanda kwa bei ya mafuta duniani na uhaba wa fedha za kigeni katika bara zima. Nigeria kwa mfano, mwezi Juni iliripoti kuzuiliwa kwa dola milioni 450 nchini humo, ambazo ni mapato ya makampuni ya kimataifa ya ndege kutokana na uhaba wa dola za Kimarekani. Bei ya mafuta ya ndege ambayo mara nyingi ndiyo gharama kubwa zaidi ya uendeshaji kwa mashirika ya ndege ilikuwa imeongezeka kwa takriban asilimia 90 kati ya mwezi Januari na Julai mwaka huu kulingana na kampuni ya McKinsey. Awali nimezungumza na mwanahabari wa BBC kitengo cha biashara Peter Wakaba. Nilianza kwa kumuuliza suluhu ya uhaba wa dola za Kimarekani inayokabili Afrika inaweza kukabiliwa kivipi katika kuleta uendelevu wa sekta ya anga Afrika. Tumsikize.
Kwanza kabisa ni wale washikadau katika sekta hii, iwe ni serikali, iwe ni makampuni ya ndege, iwe ni biashara ndogo au kubwa ambazo zinacheza katika sekta hii, ambazo zinafanya kazi, ziweze kufahamu ya kwamba shida hii ni ile tunasema ni systemic, yani ambayo inaweza kuenea katika uchumi mzima, na hivyo kuweza kutafuta suluhu ambazo zinaambatana na jambo hili. Na ni kusema ya kwamba ni kumaanisha kuwa shida hii haijatokana na masuala ya kindani ya nchi, bali imetoka nje, na kwa hivyo hakuna utatuzi ambao utatokana na ndani pale ambapo washikadau hawataweza kutangamana na kutafuta suluhu wakiwa wote pamoja.
Na biashara zinawezaje kushirikiana na taasisi za kifedha ili kuboresha utendakazi wa sekta hii na kujistiri kutokana na hali hii tete?
Ukiangalia mahali ambapo shida hii ni tata kama nchi ya Nigeria, ni kusema ya kwamba ni shida ambayo inayotokana na sera ya nchi, yani ni serikali imeweka sera ya kwamba haito wachilia hela zake katika sarafu ya dola. Na kwa hivyo ni kusema ya kwamba mashirika kama vile benki na washikadau wengine wanaweza kuweka mikakati ya kuweza kutoa fedha zao kwa kampuni hizi kwa ile minajili ya kuweza kuzisaidia kuziokoa katika wakati wa sasa, na kuelewa ya kwamba ni sharti pesa zitalipwa kwa sababu nchi nzima haiwezi kufilisika.
Naam, kwa mashirika ambayo yanafanya kazi kutoka nchi moja hadi nyingine, wanaweza kuainisha vipi sera sawasawa na mifumo yao ya kufanya kazi ili kuhakikisha kwamba wanaleta usuluhishi?
Ni swali ambalo tuliweza kumuuliza mdadisi wa kiuchumi hapo awali, na alisema ya kwamba pale ambapo biashara zinaweka sera za kibiashara ni sharti kuzingatia vile ambavyo wataweza kuainisha ile tunasema different geographies, yani maeneo ambayo wanafanya kazi, kwa sababu utendakazi utakuwa ni kwa njia moja au nyingine haufanani na nchi zao pale ambapo wanatoka. Na ukizingatia hayo utaweza kusema kuepuka shida nyingi ambazo kampuni zinaona zinaibuka kwa sasa, kwa sababu biashara endelevu hazikuweza kuzingatiwa hapo awali, lakini kwa sasa wakiweka sera hizo, basi shida hizi zinapungua.
Naam, kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Umoja wa Afrika imekaribisha tamko la vikosi vya Tigray kwamba wako tayari kushiriki mazungumzo ya amani na serikali ya Uhabeshi. Usitishaji vita ulitangazwa kuanzia Machi hadi Agosti mwaka huu, lakini mapigano yameanza tena hivi karibuni. Tangu vita hivyo kuanza miaka miwili iliyopita, Uhabeshi imegharamika zaidi ya dola bilioni 2.5. Alafu Uganda imelipa awamu ya kwanza ya fidia ya vita dola milioni Kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aidha, mwezi Februari, mahakama ya kimataifa ya haki ICJ iliamua Uganda ilikuwa imekiuka kanuni za kimataifa kati ya mwaka 1998 na mwaka 2003 nchini DRC. ICJ iliamuru Uganda kulipa dola milioni 325 katika awamu tano za kila mwaka za dola milioni 65 kati ya mwaka 2022 na mwaka 2026. Alafu Sudan Kusini imeidhinisha mwaka ama imeadhimisha mwaka wa 4 tangu mkataba wa amani uliomaliza rasmi vita vya miaka 5 vilivyoua maelfu ya watu. Tarehe 12 Septemba mwaka 2018, Rais Salva Kiir alitia saini makubaliano na kiongozi mkuu wa waasi na makamu wa rais wa kwanza wa sasa Riek Machar. Hata hivyo, kutoaminiana kati ya wawili hao kumedhoofisha utekelezaji kamili wa makubaliano hayo ya amani. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Takaangazia hivi punde Mfalme Charles wa Tatu atoa hotuba yake ya kwanza bungeni. Na tuelekee mjini London, Uingereza, ambapo bendera katika majengo ya serikali na nchi za Jumuiya ya Madola zinapepea nusu mlingoti tangu kutangazwa kwa kifo cha Malkia Elizabeth wa Pili. Jeneza lilobeba mwili wa Malkia Elizabeth wa Pili lilikamilisha safari yake ya mwisho kutoka kasri ya Scotland ambako alifariki Alhamisi. Na umati wa waombolezaji ulikusanyika kando ya njia ya Balmoral hadi mji mkuu wa Scotland, Edinburgh. Shahada la maua kutoka kwa bustani aliyoipenda Malkia liliwekwa kwenye jeneza lake. Binti yake, binti mfalme Anne, aliandamana na msafara wa mama yake katika safari ya saa 6. Jeneza litasalia Edinburgh hadi Jumanne kabla ya kusafirishwa hadi London kwa mazishi ya kitaifa tarehe 19 mwezi Septemba. Wananchi watapata fursa ya kuanza kuona jeneza la Malkia. Na Mfalme Charles wa Tatu anasalia London ambako anatarajiwa kukutana na wawakilishi kutoka Jumuiya ya Madola. Na alitangazwa kuwa mfalme katika hafla ya kina huko London siku ya Jumamosi. Matukio kama hayo yamefanyika huko Scotland, Wales na Ireland ya Kaskazini na maelfu ya watu walihudhuria. Na sherehe hizo za kihistoria zinakuja kabla ya ziara ya mataifa ya Uingereza wiki ijayo ya Mfalme Charles na mkewe Malkia Camilla. Hii hapa sehemu ya hotuba ya kwanza ya Mfalme Charles wa Tatu bungeni tangu kutangazwa rasmi kwa mfalme.
My lords and members of the House of Commons, we gather
Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, tunakusanyika leo hii kwa ukumbusho wa jinsi Malkia alivyojitolea kuhudumia taifa lake na wananchi. Akiwa na umri mdogo sana, marehemu Malkia aliapa kutumikia nchi yake na watu wake na kudumisha kanuni muhimu za katiba ambazo ni nguzo muhimu kwa taifa letu.
of constitutional government, which lie
Kiapo hiki alikitekeleza kwa kujitolea na kwa taadhima kuu. Aliweka mfano mwema wa kujitolea katika utendakazi wake na kupitia neema ya Mungu na ushauri wenu ambao ninaazimia kuufuata.
selfless duty, which, with God's help and your
Naam, katika taarifa inafungamana na hiyo ni kwamba wakati Malkia alipochukua utawala wa kifalme mwaka 1952, sehemu kubwa ya ramani ya dunia ilikuwa bado chini ya himaya ya Uingereza. Katika kipindi cha miaka 20 iliyofuata ya utawala wake, himaya hii imegeuka na kuwa mataifa ya Jumuiya ya Madola, yani Commonwealth. Aliipenda sana jumuiya hii. Hebu sasa tuangazie uhusiano wa Malkia na makoloni yake ya zamani.
Malkia Elizabeth wa Pili na Kwame Nkrumah, mmoja ya viongozi wa harakati za uhuru barani Afrika. Wengine walitizama densi hii ya Malkia na rais wa Ghana mwaka 1961 kama hatua ya kutoa taswira ya kukabiliana na vita baridi ambavyo vilikuwa vinaibuka katika mataifa ya Afrika. Muungano wa Sovieti ulikuwa unatafuta ushirikiano wa karibu na nchi za Afrika zilizopata uhuru, na Uingereza ilitaka ibaki upande wa mataifa ya Magharibi. Mwaka 1957 Ghana ilikuwa nchi ya kwanza koloni la Uingereza kusini mwa jangwa la Sahara kupata uhuru. Enzi za ukoloni wa Uingereza zilikuwa zinafikia mwisho, lakini kwa nchi nyingi bado Uingereza ilikuwa na uhusiano nao kupitia Jumuiya ya Madola.
Na hata kama utawala wa kifalme ulitofautishwa na siasa wakati huo, Malkia Elizabeth alijikuta katikati ya mabadiliko yaliyokuwa yanakumba bara la Afrika. Nigeria ilikuwa moja ya mataifa ya kwanza barani Afrika ambayo Malkia alitembelea baada ya kuapishwa kwake.
My husband and I have been deeply touched by the welcome you have given us. We, in return, bring to you the affection and the support of my other people in the United Kingdom, whose eyes are turned on Nigeria today.
Dhamira ya Malkia kwa Jumuiya ya Madola ilikuwa wazi. Yale yaliyokuwa yanaonekana kama matumaini kwanza yalianza kupingwa katika kipindi cha miongo kadhaa. Mwaka 1995 Nigeria ikiwa chini ya utawala wa kijeshi wa Sani Abacha ilifukuzwa kwenye Jumuiya ya Madola kutokana na ukiukwaji wa haki za binadamu. Ilikubaliwa tena kwenye jumuiya baada ya miaka 4 waliporejea kwenye uongozi wa kiraia, rais akiwa Olusegun Obasanjo. Lakini hakuna nchi ambayo ilikuwa na uhusiano tata na Jumuiya ya Madola kama Zimbabwe. Rais Robert Mugabe alikuwa anapenda mambo ya Uingereza kama kriketi, suti za Savile Row na pia familia ya kifalme.
I pray that the process of positive change underway in South Africa may be successfully continued. Heads of government in Harare will certainly do their best, I'm sure, to give it every encouragement.
Lakini kwa miongo kadhaa uhusiano kati ya Uingereza na Zimbabwe ukaanza kutatizika, hasa kuhusiana na sera ya Mugabe kuhusu mpango wa mabadiliko ya umiliki wa ardhi. Mwaka 2003 Zimbabwe ilijiondoa kwenye Jumuiya ya Madola wakati hali ilipokuwa tete, na tuzo aliyokuwa amepewa na Malkia mwaka 1994 akapokonywa mwaka 2008 na serikali ya Uingereza. Mwaka 1986 viongozi wa Jumuiya ya Madola walikubaliana kwa pamoja mpango wa kuiwekea vikwazo vya kiuchumi Afrika Kusini kutokana na sera ya ubaguzi wa rangi. Mataifa 48 kati ya 49 yalitia saini makubaliano hayo. Nchi pekee ambayo haikutia saini ni Uingereza, wakati huo serikali ikiongozwa na Waziri Mkuu Margaret Thatcher. Ilisemekana kuwa Malkia alitofautiana na hatua hiyo ya Bi Thatcher ambayo ilionekana kama kutia doa Jumuiya ya Madola. Lakini labda taswira ambayo itakumbukwa zaidi ya uhusiano wa Malkia na bara la Afrika ni baada ya kumalizika kwa utawala wa ubaguzi wa rangi pale alipokutana na rais wa kwanza mweusi wa taifa hilo Nelson Mandela. Uhusiano ulielezwa kuwa wa karibu sana. Barua alizomwandikia alimalizia kwa kuandika, rafiki yako mpendwa Elizabeth R, na akimuita kwa jina lake la kwanza Nelson. Na ilivyodaiwa pia yeye alimuita tu Elizabeth, ikiwa ni tofauti na itifaki za kifalme, lakini uhusiano ambao Nelson Mandela aliyetoa taswira ya uhuru kutoka kwa utawala wa kikoloni aliuenzi.
Naam, tunaendelea kuomboleza kifo